Naona mmeiacha zaidi. Wacha nizungumzie hii mada ya vaccination. William Ruto amekuja ametuambia ati ng'ombe zetu zinahitaji vaccination.
Leta vaccination ya.
Lakini vaccination tumejua imetoka kwa Bill Gates Foundation. William Ruto amekuwa akitumika kama kibaraka ya neocolonialism. First of all, nataka niulize hivi. Hizi vaccination zinafanyiwa ng'ombe zetu. Sisi kama wakulima wa ng'ombe, especially mimi nalima ng'ombe. Tuambiwe hii outbreak. Yes, mimi nalima ng'ombe.
Eh.
Mimi nalima ng'ombe, my friend. Mimi ni mkulima wa ng'ombe. Nataka kuuliza hii. Ni maugonjwa gani? Nataka tusikizane tu hapa. Hii ni kitu very sensitive. Hii ni kitu very sensitive. Yes, nataka Mr. Speaker, control, control, control.
Hebu kidogo kidogo.
Hii ni kitu very sensitive.
Nasema umejua wewe ni Nilotes, hujui Kiswahili, yeye ni Bantu.
Yes.
Sasa kama ukifanya agriculture kwa hiyo lugha kitu amesema translate kwa Kiswahili unasema nini?
Kwa Kiswahili, ongea mchangamke Kiswahili.
Nataka aje?
Sasa unataka kusema kupanda ng'ombe.
Okay, yes. Mimi ni mkulima wa ng'ombe.
Wewe nyamazeni, nyamazeni.
Sawa. Mimi ni mkulima wa ng'ombe. Mimi nataka kuuliza hivi, William Ruto na government yako, ni outbreak gani ya ugonjwa ambayo mimi kama mkulima sijapewa ile kitu inaitwa roll out, na tunaambiwa hii ni mandatory vaccination number one. Number two, hii funding ya unasema ni 22 million head of cattle ama animals. Hii funding inatoka wapi? Number three, ni nchi gani ambazo ziko na hii outbreak ama zimefanya hii kitu inaitwa vaccination na ikaenda successful? Kwa nini sisi kama Wakenya tuchukulie vaccination ambayo hatujui mutation ama hatujui program itaishia namna gani? William Samoei Ruto, tunajua hii ni ujanja ya kupora mali ya Wakenya. 22 million head of cattle. Hii survey ama hii statistic ilitoka wapi na imeroliwa na kina nani? Si mimi kama mkulima, unajuaje niko na ng'ombe ngapi?
Na ugonjwa gani hiyo?
Hii ni ugonjwa gani ama ni outbreak gani ambayo iko kwa portal, ambayo iko kwa website ya kitu inaitwa livestock department ambayo hatujapata?
Mr. Speaker, watu kama hao ndio wako na shetani mwenye Ruto alikuwa anasema.
Wewe Ken.
No, Mr.
Wako na shida ya kupinga.
Speaker. Mr. Speaker.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mr. Speaker.
Ken, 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 Ken.
Wako na shida ya kupinga.
We are in debate na give him time yake na mimi Mr.
Tena ukiwenga ni umondo.
Speaker. Huyu jamaa na explain vizuri.
Yes, unajua Mr.
Kama unajua hiyo disease,
Speaker, Mr.
Erapore.
unataka
Sasa wacha aongee.
Speaker.
kuja ku wewe nyamaza
Mr. Speaker.
Mr.
ama uende.
President alisema vizuri,
Wuo ba, wuo.
Ama uende.
kuna Wakenya wenye wako na shetani ya kunini ya kupinga ni hawa.
Yes, wacha nikuwe na shida ya kuwa Ruto alikuja akatuambia sisi tunapiga kila program.
Idadi kama
Lakini mimi kama mkulima wa ng'ombe ambaye nafuga ng'ombe, umeniambia silimi ng'ombe, nafuga ng'ombe.
wegidhi.
Niko na haja ya kujua ama niko na right ya kujua kwa nini mimi nifanyiwe ng'ombe zangu vaccination ambayo hakuna outbreak.
Si alisema. Alisema jana.
Number two, vaccination ambayo unapewa fund inatoka wapi?
Malizia baba.
Nikimalizia nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi si wajinga. Ulituambia sisi ni mashetani, tuko na mashetani mbaya. Tunapinga kila program. Lakini wewe kama wewe ni Mungu, tuambie, kuwa open, wacha kujificha, wacha kupora wa Kenya, wacha kutuletea magonjwa katika ng'ombe zetu, wacha kuleta research ambayo tunajua ni Bill Gates anataka research Kenya kutumia ng'ombe zetu kama specimen. Nikimalizia, watu wetu wa mlima,
Hawako hapa.
Uhuru Kenyatta amekuja na amekuja na ukora ile ya 2022. Wakati Uhuru alituacha, alituacha kama orphans.
Wanisane.
Alikuja akatuambia William Ruto ni mbaya, akatuongelesha na lugha yake ya Kikuyu. Hatukusikia kwa sababu alikuja akatuacha, akalikuwa anatuambia huyu jamaa mnamtaona, au kutuambia nini tulikuwa tuone. Rigathi Gachagua amekuja, amekuwa open, anatuambia SHA si mzuri na anatuambia ile kitu iliibiwa. Hiyo miaka 10 Uhuru Kenyatta ulijishikilia ikupe. Wakati tu ulikuwa unatoka ndio ulituambia William ni mbaya. Mlikuwa mnafanya kampeni naye ukasema yangu 10 ya William 10. Sisi tukakulipia deni ambayo sisi hatukujiingiza kwa hiyo programu yenu. Yes, Uhuru Kenyatta ulituletea maendeleo. Lakini saa hii Wakati tumeona chenye ulikuwa unatuambia, unakuja tena unafanya handshake na William Samoei Ruto. Sisi tumesema, na nataka kuambia watu wa mlima, sisi tumeona hata Dedan Kimathi afufuke leo atuambie tu vote William Samoei Ruto, tusikubali. Sisi tumefinyika kushinda Wakenya wengine na tuko na uchungu kwa sababu kitu moja. Wacha nipe one minute.
Lwanda Magere.
Okay, asante sana.